Ni upi mtazamo wako sasa, namna gani tufanye au namna gani mufti afanye ili kutatua changamoto hizi?
Kwanza kabisa nataka nimhakikishie Mufti kwamba sisi Waislamu na sisi wasomi wa Al-Azhari ni watu ambao tunakupenda sana, tunakuthamini sana, tunakujali sana. Wewe ndio ambaye umekuja kuonyesha ramani ya Waislamu wapi wanapotakiwa kwenda. Wewe ndio umekuja kuonyesha ramani ya malengo ya Uislamu ndani ya miaka 10 inayokuja utakuwaje, kielimu, kiafya, kiuchumi. Tumeshuhudilia katika zama zako kwamba kwa mara ya kwanza watoto zaidi ya 200 watoto wa Kiislamu wanaotoka katika kaya maskini za Waislamu maskini mafakiri ambao walikuwa hawatarajii wametolewa katika vituo vya dini na umewachukua na umewatafutia posti ya kwenda kusoma nje. Ni jambo ambalo ni la kihistoria, ni jambo ambalo halijawahi kufanywa na mufti yoyote, ni jambo ambalo linaonyesha wazi kwamba mufti wetu wewe ni mzalendo, mufti wetu wewe ni mtu ambaye unajitoa kwa ajili ya Waislamu. Mufti wetu wewe ni mtu ambaye ni kiongozi ambaye unaonyesha dira ya Waislamu, unaonyesha ramani ya Waislamu kwa sababu unatujali. Kwa hiyo mimi niseme tu wazi kwamba cha kukushauri ni kwamba hakikisha unarekebisha baraza lako kwa kutosikiliza kwanza, kwa kutokubali kukaa na watu ambao wanatambulika kwamba hawa kazi yao ni kukuchafua. Nasema hivyo kwa sababu gani? Baraza, kuna viongozi wengi sana ambao wanatumia nafasi zao kuwatisha mashehe wa mikoa, wanatumia nafasi zao kukushauri watu na kukuchagulia watu ambao sio sahihi, ambao hawakubaliki, ambao hawana maarifa katika dini. Lakini ule ukaribu ambao walionao na hao watu na hilo genge ndilo ambalo linapelekea kuteuliwa watu ambao hawana sifa watakaokuja kuharibu sifa yenyewe Waislamu. Na nataka Waislamu wafahamu kwamba taasisi kama taasisi ya Kiislamu kuimarika kwake ndio kuimarika kwa Waislamu. Taasisi kama taasisi ya Kiislamu inapoonyesha dira, inapopata kiongozi mzuri na Waislamu huku watakuwa wazuri. Lakini ikipata kiongozi ambaye anagawa watu, kiongozi ambaye anachukia watu, maana yake na Waislamu huku uraiani watachukiana. Lakini taasisi yetu ya BAKWATA leo tunaona kwamba inakusanya taasisi zote na inajali watu wote. Na haya yanathibitika kupitia uteuzi wa mufti, kupitia namna gani anavyofanya mahusiano mema na watu na taasisi zingine. Jambo ambalo sasa wale ambao wanachuki na Uislamu, wanachuki dhidi ya mufti, wanaona kama vile wanahujumiwa, wakati wao ndio wanafanyaje? Wao ndio wanamhujumu nani? Wanamhujumu mufti. Tumefahamiana vizuri, kwa kupitia nafasi zao wamekuwa kama vile mababiloni fulani. Na hawa ndio ambao wamekuwa wakichangia migogoro mingi mikoani. Mfano kule Bukoba kuna watu wamekatana mapanga msikitini, lakini aliyeteuliwa na ambaye aliyeteuliwa katika kamati ya msikiti ni watu ambao walikwenda katika nadharia tofauti. Lakini wewe kiongozi, inakuwaje ugombane na kiongozi mwenzako ikiwa wote mnalingania la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, mko katika dini? Unachukianaje na kiongozi mwenzako? Mnafanyianaje fitna na kiongozi?